Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video hii ya Mama Dangote, Esma Platnumz, namuona pia Taraji yuko hapa, wako wanapata chakula hapa, video na nini, unajua zile. Anasema kwamba Esma anasema sisi watoto wa Uswahilini hiki chakula chote lazima tunakimaliza. Sasa watu wamekuja na kuanza kuzungumzia kuhusiana na vyombo ambavyo wanavitumia katika chakula chao, vyombo ambavyo wanavitumia katika chakula chao. Na hapa manake watu wanasema mbona hawafanani vyombo, mbona ni simple simple vya hovyo, wakati wao ni matajiri. So huyu hapa anasema mdomo koma, he, wana vyombo vizuri wenyewe, mashallah, mimi napenda maisha yao. Huyu akaja akasema kwamba mbona mtoto analia mkono wa kushoto, kwa sababu kwamba atakuwa left hand, kuna shida kwani? Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba ushasema ni mtoto. Na huyu akasema kwamba kama wewe unachambia wa kushoto, wenzio wanachambiaga wa kulia. Kwa sababu kwamba mbona yule mtoto anakula kwa mkono wa kushoto, malezi mengine haya. Yakaja akasema changamoto, kwa sababu kwamba inategemeana, kuna mambo ambayo wanatumia wa kushoto hadi kuandika hawa. By the way, hapa anasema kwamba kuna ambao wanatumia wa kushoto hadi kuandika hawawezi wa kulia. Yakasema kwamba kamera hiyo ina tabia ya kugeuza kushoto kuwa kulia, kulia kuwa kushoto. Kwa sababu kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba da kumbe. Kwa sababu kwamba hiyo sio kamera my dear. Si unaona mkono wa bibi uko sawa? Kwa sababu kwamba hamna bwana, huu mkono ni wa kushoto bwana. Wewe angalia tu video vizuri. Kwa sababu kwamba jamani, sio jamani, mwangalieni mtoto jinsi alivyokaa. Alafu kaa na wewe, yani anakula shot, kwamba yani anakulia shoto huyu mtoto da. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa mpenzi, uko sahihi. Kwa sababu kwamba naona watu wengi sana wanapenda kula kwa mkono wa kushoto. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kiislamu unakula kwa kono la kushoto. Kwa sababu kwamba mtoto aliumbwa na Mungu ndiyo mkono, kwamba mtoto mkono ulioumbwa na Mungu ndiyo mkono wa shetani. Huyu akaja akasema pia kwamba kono la shetani hao, wewe huna kono la shetani. Kwa sababu kwamba wewe uloumba, kwamba wewe aloumba alijua ni mkono, anasema kwamba na sio huyo shetani wako. Huyu akaja akasema pia kwamba kuweni na akili basi, kuna watu wanatumia kushoto bwana. Kwa sababu kwamba ila Waislamu sijui nani. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba ingelikuwa wa shetani Mungu asingekuwa kwenye mwili, kwamba ungelikuwa wa shetani Mungu asingeweka kwenye mwili wako. Anasema kwamba msichana au ni wewe au na wewe ni shetani. Anasema kwamba ndio maana uko na mkono wa shetani. Huyu akaja akasema du, but why jamani? Kwa sababu kwamba acha ushamba wewe, kwani si yote hiyo mikono Mungu kaiumba. Kwa sababu kwamba ni mtihani kweli kweli. Ila sasa kwamba hilo poti anasema hata mimi situmiagi. Huyu akaja akasema jamani, hata mimi hapana kwa kweli. Kwa sababu kwamba wangapi tumeona kitimoto, kaeka emoji za kueleza. Kwa sababu kwamba mimi ni mwanaume lakini huo ugali siwezi kula. Unaonekana mgumu balaa. Kaweka emoji za kucheka sana. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba shikamoo msonga ugali. Awe akasema kwamba mbona kama wanakula mbuzi Katoliki jamani. Kwa sababu kwamba wa Uswahilini vyombo vyetu plastiki jamani. Mbona mnatufanya tujione hata Uswahilini hatupo na hatujui tupo wapi. Kwa sababu kwamba mtoto anakula kwa mkono wa kushoto, watu wazima wanamwangalia tu bila kumwelekeza.
Huyu akaja akasema kwamba nani kasonga huu ugali? Kwa sababu kwamba vyombo kama vyangu tu. Kwa sababu kwamba ni watoto wa Uswahilini, zingatia. Kwa sababu kwamba ugali wa Kisukuma huo. Kwa sababu kwamba hakuna meza na viti. Kwa sababu kwamba sema hawa ni washamba washamba sana. Kwa sababu kwamba sasa jamani vyombo si ni vya kawaida sana hivyo. Kwa sababu kwamba mashallah hakika nimependa ulivyokaa Mama Dangote. Mama kakaa Kiislamu mashallah. Esma mbona mtoto kakaa kama bikizee, miguu kanyosha, mfundishe kukaa vizuri na kiheshima. Chakula ni neema ya Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba nitumie mrenda Rwanda. Kwa sababu kwamba Mama Simba mimi leo hata chakula ya watoto sina. Kwa sababu kwamba kila mtu ana lifestyle yake jamani. Kwa sababu kwamba huyu mama ni Mkongo huyu jamani. Chakula ya Kongo kabisa hii, rowe na nyama. Kwa sababu kwamba huo ugali kapika Mondi da, aisee ni mgumu huo. Kwa sababu kwamba rafu 31 si shangazi wewe. Kwa sababu kwamba yani wana maisha mazuri ila ushamba sasa umewazidi. Kwa sababu kwamba vimboga vidogo hata tunaona mwisho wa bakuli. Anasema acheni kujibana. Maisha ndo haya haya, kula kujigaragaza. Sasa huyu hapa anasema kwamba eti tumboga tudogo. Eti anaangalia mpaka anaona mwisho wa bakuli. Jamani, watu wana mambo kweli kweli. Eti wanaangalia hadi wanaona mwisho wa bakuli. Do. Bwana ndo hivyo. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.